Mwanamke anaweza kuwa na mapungufu na kero 95, mwanamume akawa na mapungufu na kero 5 tu, lakini kero 5 za mwanamume zikawa ndo zinaweza kuvunja ndoa na kero 95 za mwanamke zinaweza kuwa solved zikafanya ndoa iendelee.
Zinavumilika.
Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia ukubwa wa kero ulizonazo katika kuelekea kuijenga au kuivunja ndoa yenu. Kibinadamu yapo, lakini cha msingi ndoa yoyote inatakiwa ibebwe na mambo matatu: pole, samahani na asante.
Ndiyo. Asante.
Vitu vitatu hivi mahusiano vinaijenga sana. Kazi ya samahani ni kuomba msamaha pale unapokosea, hata kama wewe unahisi kwamba ni mkubwa katika familia, lakini ukijua mkeo umemkwaza, shuka mwambie samahani. Pole ni pale unapohisi kwamba umemkosea au kafanya jambo ambalo ni la msaada kwako, unahitaji kumfariji ili uonyeshe thamani ya kile alichokifanya. Asante ni kuonyesha unajali kile kizuri alichokufanyia katika maisha yako, na kisiwe.
Na unathamini.